Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, la in shakartum la azidannakum, mukinishukuru nitawazidishia. Ndugu zangu katika imani, katika jambo zuri ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analipenda na sisi wanadamu tunalipenda ni kushukuriwa. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa uhai, akatupa afya, akatupa amani, akatupa usalama, tukaishi katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, hali ya kuwa kuna wenzetu waliokufa, kuna wenzetu waliougua, kuna wenzetu ambao wamepata maradhi ya aina tofauti, watu wamepata mitihani mingi, watu wamepigana vita katika nchi zao, hali ya kuwa sisi tumefunga kwa amani na usalama na afya. Je, tumemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa neema hiyo? Hali kadhalika wanadamu wapo ambao wanaume wamepikiwa na wake zao, wamewaendea mbio waume zao katika kipindi chote cha Ramadhani, wakiwapikia mafutari na madaku. Je, tumewashukuru wake zetu kwa hilo? Lakini pia wako wanawake ambao waume zao wameenda mbio, wamehangaika, wamekopa, wameazima, wamefanya kila njia kuhakikisha kwamba wake zao na watoto wao wamefurahi katika masiku ya Ramadhani na katika masiku ya Idi. Je, wameshukuru wenzao? Tujifundishe tabia ya kushukuru, kwani yoyote mwenye kushukuru ndio mwenye kuzidishiwa. Ukimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala atakuzidishia. Ukimshukuru mke wako atakufanyia mazuri zaidi, na ukimshukuru mume wako au mzazi wako atakufanyia mema zaidi. Allah atujalie katika wenye kushukuru. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.